Wangu na msikilizaji wangu ambaye unayefuatilia kipindi hiki cha afya ya jamii. Jina langu naitwa Dr. Tobias. Karibu kwenye kipindi hiki ambacho nimekuandalia siku ya leo. Leo nitakuwa nazungumzia namna ambavyo mama au mwanamke mjamzito anavyoweza kupunguza kichefuchefu hasa wakati wa ujauzito. Nikuombe uweze kufuatana mimi ili kwamba uweze kunufaika na kile ambacho nimekuandalia siku ya leo. Naamini ya kwamba utajifunza mengi sana na naamini ya kwamba yatakusaidia. Niombe tu kwamba kama ni mara yako ya kwanza kufungua channel hii ya Dr. Tobias, unaweza ukasubscribe, lakini pia unaweza kushare, na bila kusahau kwamba maoni yako ni ya muhimu sana kwetu sisi, na kama ni maswali basi usiogope kuuliza maswali yako, hasa pale ambapo utakuwa haujaelewa kile ambacho nilichozungumzia. Karibu tuweze kwenda pamoja. Zipo sababu nyingi ambazo zinazopelekea mwanamke mjamzito kuwa na kichefuchefu ambacho kinapelekea kinywa chake au mdomo wake kujaa mate mengi. Na hali hii, mpenzi mtazamaji wangu, inaweza ikampelekea mwanamama huyo kushindwa kula na anaweza kashindwa pia hata kunywa, na hali hiyo mara nyingi inaweza kumpelekea mwanamama kupoteza uzito wake, hasa ule aliokuwa nao kabla hajapata ujauzito. Sasa hali hii mara nyingi inakuwa ni kama kero fulani, kwa sababu ni hatua ambayo mara nyingi inamfanya kukosa raha, ni hatua ambayo inamfanya kukosa amani. Sasa nikaona kwamba leo niweze kuzungumza na kufundisha namna ambavyo unavyoweza kukomesha kichefuchefu, lakini pia na ile hali ya mate kujaa mdomoni. Jambo la kwanza, ili uweze kuepuka tatizo hilo, jambo la kwanza lazima ufahamu ya kwamba hiyo ni hali ambayo ni ya kawaida kabisa. Hiyo ni hali ya kawaida ambayo mara nyingi inachachamaa kuanzia ile wiki ya kwanza na mwezi ule wa kwanza na mwezi wa pili mpaka mwezi wa tatu. Na kwa kipindi hicho basi mwanamke anaweza akawa anahisi kichefuchefu, lakini pia na wingi wa mate mdomoni. Na kwa mazingira hayo mara nyingi mama anaweza akapoteza hamu ya kula chakula, na baada ya kutoka kwenye hatua hiyo anaweza akaenda kwenye hatua nyingine ambayo itaambatana na kuvimba miguu. Unakuta miguu imevimba bila sababu. Sasa tiba yake, jambo la kwanza, lazima kwanza ujue kwamba kama nilivyosema hapo awali kwamba lazima ufahamu kwamba hilo ni swala la muda tu, kwamba baada ya muda fulani tatizo lako hilo litakwisha kabisa na kwenda kwenye stage nyingine au kwenda kwenye hatua nyingine. Kwa hiyo sio jambo ambalo linaweza likawa linakushtua sana na kukuogopesha sana kiasi kwamba likufanya ukose amani. Sasa mabadiliko hayo mara nyingi, mpenzi mtazamaji wangu, yanatokea tu hasa pale ambapo mwili kwa sababu unakuwa umepokea kitu kingine cha tofauti na homoni zako zinakuwa zimebadilika. Kwa hiyo yale mabadiliko ya homoni, hasa ile ambayo tunaita estrogen, estrogen inapobadilika, maana ni kwamba ni kama mwili unaingia kwenye mazingira mengine ambayo mwili huo ulikuwa haujazoea kuwa na mazingira kama hayo. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kwamba endapo mama mjamzito atakuwa na kichefuchefu, kwamba kila anachokula anatapika, kila akikaa kidogo anapata shida, jambo la kwanza lazima uzingatie unywaji wa maji. Ingawa wakati mwingine mate yanaweza yakawa ni machungu, lakini pia wakati mwingine unaweza ukanywa maji, maji hayo pia ukahisi kwamba ni machungu. Lakini vizuri sana ili kuepuka kupauka, kwa sababu unapotema mate mengi sana hupelekea pia ngozi kupauka. Kwa ni vizuri upambane sana na ujitahidi kwenye sekta au kwenye upande wa unywaji wa maji, kunywa maji mengi ya kutosha. Hata kama utakuwa unahisi kwamba ni machungu, ni vizuri ujitahidi kunywa maji. Maji yatakusaidia sana kuondoa hiyo hali ya kuwa na mate mengi kwenye kinywa chako. Na kitu kingine pia ambacho nachoweza kusema ni kwamba Unapoona kwamba chochote kile ambacho unachokula kinatoka, kila unachoweka mdomoni hauwezi kukimeza, ni vizuri uweze kumwona daktari ili kwamba aweze kuelewa namna anavyoweza kukusaidia. Lakini jambo la pili, usipotumia maji mengi, wakati mwingine unaweza ukapatwa na hali ya kuhisi kizunguzungu. Kwa hiyo utaweza kukaa unahisi kizunguzungu, na wakati mwingine kuna wengine huwa inafikia hatua wanaanguka kabisa. Kwa hiyo ukiona kwamba hali yako ni kama hauielewi, ni vizuri kwanza upambane na unywaji wa maji, unywe maji ya kutosha. Yaani kwa kidogo kitema, hakikisha unakunywa maji. Lakini pia watu wengi tumeona kwamba wanapenda kutumia zile pemba, ule udongo ule, wengine wanatafuna mkaa kama sehemu ya kupunguza kichefuchefu. Ingawa pia kwenye list ya video zetu nilizungumzia ulaji wa udongo, nikazungumzia madhara yake, lakini pia nikazungumzia faida yake. Lakini pia nilizungumza nikasema kwamba ukiona unapenda kula udongo, na wengine wanakula chaki, wengine wanakula mkaa, wengine wanakula sijui nini, maanake ni kwamba lazima ufahamu ya kwamba sababu kubwa ambayo iliyopelekea kufikia hatua hiyo, wakati mwingine inawezekana ikawa ni mapungufu ya madini kwenye mwili wako. Nikasema kwamba mara nyingi ili kupunguza hali kama hiyo, lazima ujitahidi sana kupata vyakula hasa vile vyenye madini chuma ili kwamba viweze kukusaidia. Sasa ili uweze kupunguza mate, narudi kwenye pointi yangu, ili uweze kupunguza mate na kuondoa kichefuchefu wakati wa ujauzito wako, jambo la kwanza nimesema ni unywaji wa maji, lakini pia unaweza ukawa unatumia barafu kwa maana kwamba ya ice cream. Ice cream zile mara nyingi zinapunguza ile hali ya kichefuchefu. Lakini ukiona kwamba unaendelea kupata tabu sana, unateseka sana, unashindwa kabisa kuelewa nini hatima yako, ni vizuri uweze kumuona daktari kwa haraka sana. Mimi sina mengi zaidi, lakini nimezungumzia mambo machache sana kwamba unaweza kupata kichefuchefu, lakini tiba yake ni barafu. Lakini pia usipokunywa maji, wakati mwingine unaweza kupoteza uzito wako, lakini wakati mwingine unaweza kufikia hatua ya kuzimia. Kwa hiyo ni vizuri uzingatie ambayo niliyokueleza wakati huu. Mimi sina mengi zaidi. Jina langu naitwa Dr. Tobias. Nikuombe uweze kusubscribe ili kwamba uweze kuwa mtu wa kwanza kupata video zetu, hasa pale ambapo tutapokuwa tumeweka kwenye channel hii ya Dr. Tobias. Nambari yangu ya simu ya mkononi ni 0621149419. Tafadhali sana, chonde chonde, usinipigie simu, tuma ujumbe wako kwenye WhatsApp na mimi pia nitakuja kujibu kila ambacho utakachokuwa umependa kujua. Ukinipigia simu, kwa kweli simu yako haitapokelewa, ila ukituma ujumbe wako wa maneno, ujumbe wa sauti kwa njia ya WhatsApp utapata majibu. Lakini pia inawezekana kwenye maelezo yangu ukawa haujanielewa vizuri, lakini ukiangalia kwenye maelezo hapo chini kuna maelezo mengi sana ambayo nimeweka hapo tofauti na hivi ambavyo nilivyoongea, kwa sababu muda wetu si rafiki sana. Nikushukuru tu kwa sababu umechukua muda wako mwingi kufuatilia channel hii ya Dr. Tobias. Mimi nawapenda, sijui kama nyie mnanipenda. Basi uwe na wakati mwema. Asante sana.